Hi my darlings. Hi, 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 hi everybody. So leo naenda kuonyesha namna ya kusuka hii rasta amazing kabisa kama ambavyo unaiona. So kaa hapo hapo, grab your juice, grab your drink. Let us get started. Rasta tunaenda kutumia leo inaitwa Pisi Kali kutoka kampuni ya Darling na rangi ni namba 1/99. Unaweza ukaona hii rasta iko pre-braided, ni kwamba ni rasta ya crochet kama ambavyo unaiona, na huko chini ina wimbi fulani hivi amazing, na unaweza ukaona rangi yake huko chini ndio namba 99, imechanganyiko wa rangi nyeusi na namba 99. Kwa hiyo huko chini inakuwa kama ina burgundy fulani hivi. So you see my hair guys. Hizi nywele nilizitumia kwenye video iliyopita. So baada ya kufumua, kwa kuwa nywele inayofuatia ni ya crochet pia na the same process, nikaamua kuzitumia hizo. So naweza nikakwambia kwamba una uwezo wa kutumia nywele ambayo umeshakwisha tumia kusukia kama msingi wa ndani bila kufumua na kwenda na process all through the process na kurahisisha kazi. So this video itakuwa fupi. Hii video hii kusuka hii nywele unasuka ndani ya dakika 20 and you're done, sweethearts. So nachofanya the same process, na hakikisha nyuma nywele zangu zimekaa moja moja, ni mstari mmoja mmoja, lakini mikia nilikuwa nimeiattach kwenye milazo yangu, kwenye hizo makono zangu. So na attach hizo nywele rasta kama kawaida, zina kiloop. Kwa unavuta sindano yako ya crochet, unaingiza rasta yako, unafunga fundo lako and you're done, sweetheart. It's that simple. Haina makeke, haina whatever. So this is the simplest style you can ever do. Hata mtoto mdogo wa miaka 5 unaweza kumwelekeza na akakusuka. So tunaenda namna hiyo, tuna crochet kama kawaida. Huko nyuma nasuka karibu karibu, lakini nikifika hapo katikati nitaweka rasta mbalimbali just so that nywele haijai sana nyuma, inakuja kujaa kuanzia kwenye crown ya kichwa na huku mbele. So that's what I'm doing. Nyuma naweka karibu karibu ili niweze kuwa na bana katikati, nazivuta nywele zote katikati na kuzibana. So hiyo ndio technique ambayo unatakiwa ufanye. Na ukisuka hivi una uwezo wa kubana nywele yako mtindo wowote. Unaweza kuona huko nyuma naweza nikazinyanyua na nyuma panaonekana vizuri kabisa kama hivyo. So naendelea kusuka kama kawaida. Nitaanza sasa kwenye mstari huko katikati kama nilivyokuambia, naweka rasta mbalimbali mpaka nifike hapo juu kwenye crown ya kichwa au katikati ya kichwa. Then huku pembeni nakuwa naingiza rasta napo karibu karibu, kwa sababu ukibana katikati hutaki kuona mapengo huku pembeni kwenye nywele zako. Kwa hiyo nitaweka karibu karibu, lakini sio kurundika sana rasta wapenzi. Na hii rasta nimetumia bunda mbili. Ya, nimetumia bunda mbili na zimejaa vizuri kabisa, lakini pia una uwezo wa kutumia zaidi kama unataka ijae zaidi. So naendelea namna hiyo kusuka kama ambavyo unaona, na hakikisha kwenye mstari. Kumbuka kwenye mstari huko nilisuka kama vibutu huko mbeleni, kwa hiyo nafuatisha vile vibutu and then nitakuja kuziba mapengo ambayo yatakuwa yanaonekana ili tu nywele yetu ikae vizuri pasiwe na mapengo. Na nimetumia nywele ambayo nimeshakwisha itumia, I mean nywele za ndani hii mara ya pili nazitumia. So ninapokuja kuweka rasta na kufunga kifundo cha rasta inakaza, japo ilikuwa imelegea inakaza vizuri na kuwa sasa haijalegea wala kuachiana. Au unaweza ukatumia gel kabla ya kusuka, unazilaza nywele zako vizuri and then unakuwa umepata style ambayo iko fresh kabisa bila kuhangaika. So naendelea kusuka huko, nitaendelea, nitasuka mpaka nimefika hapa. Na ukifika hiyo nywele ya mbele, hakikisha rasta yako unaipeleka mbele kabisa ili ukifunga fundo huku mbele pasiwe pameachika nafasi, ya nywele zisiwe, rasta zisiwe zimejivuta kwa nyuma. Kwa hiyo mbele naweka karibu sana, ni mbele kabisa napochomeka rasta kwenye msuko wangu wa ndani. So that's it guys. Nothing special, nothing more, nothing less. Namna hiyo tunasonga mbele. Hii rasta ni nyepesi wapenzi wangu, nyepesi nyepesi, na zinapatikana maduka yote ya nywele, especially Kariakoo sweethearts, au unaweza kwenda kwenye page ya Darlinghairtanzania kwenye Instagram, kwenye bio yao kuna online shop, unaweza ukaangalia nywele na bei zake. Wengi mnaniulizaga bei za nywele, nendeni kwenye Darling Shop, I mean Darlinghairtanzania Instagram page yao, utakuta wana bei zao kwenye bio yao. Ukiangalia kwenye online shop yao wamepost nywele zao, ukifungua link yao utakuta nywele pamoja na bei zake. So unaweza ukafanya chaguo na unaweza ukanunua online. Otherwise unaweza ukaenda kwenye maduka ya nywele na ukapata nywele ambazo zimetoka.
Kama uko mbali, ingia kwenye online shop yao, nunua, unapata huduma ya kutumiwa nywele zako au kuwasiliana nao namna hiyo. So naendelea kusuka mpaka nitakapomaliza guys, then tuna slay kama kawaida. Leo na mimi nakuwa pisi kali. Nakuwa pisi kali sweetheart. Nimelipenda hili jina la hii nywele, obvious, it's amazing, maana tunasikiaga pisi kali pisi kali, so today tunasuka nywele inaitwa pisi kali. Yes. So that's it my darlings, na namalizia namna hiyo, na make sure kila nywele imepata kujaziwa vizuri bila kuwa na mapengo namna hiyo, na kuwa nimemaliza na rasta zimekaa vizuri. Hakuna uwezi ukaona kwamba nywele zimekaa ovyo ovyo au nywele zimekuwa zina mapengo mapengo, na unaweza ukakata way sehemu yoyote ukabana mtindo wote unaotaka. So this is me slaying, this is me nakuwa pisi kali guys. Pisi kali ya leo ni Vivianatz, hooray! So thank you so much and bye.